Uwais bin Muhammad al-Qadiri anasema tariqatuhu afdalu turuqi falaha badirin, Twariqa ya Sayyid Abdul Qadir al-Jilani ndiyo afdalu turuqi, ndo tariqa iliyo bora zaidi kuziacha tarika zingine zote. Taraiki ziko nyingi sana, ukisikia tariqa ya Ashadhili, Twariqa Naqshbandi, Twariqa Arraziqi, Twariqa Alawi na tuna Tariqatul Qadiri ambaye ndio afdalu turqi. Falaha badiri, wahi bwana, unachelewa nini? Sasa nuktatul ishara, kuna watu wanaposikia tariqa na watu wake, hawa watu wa tariqa bwana wanapata shida sana kuelewa labda tariqa ni watu gani, labda pengine wakadai wengine tariqa bwana uzushi huu, na mtume kama angelikuwa tariqa angelikuwa ni mtu wa tariqa gani? Tariqa ni njia. Ibnul Abidin hashia yake anatuambia tufahamu nini maana tariqa. Tariqa hiya sirra, tariqa ni mwendo. Tariqa ni mwendo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maadamu na yeye alikuwa nao mwendo, lakini mwendo wenyewe mukhtasa bisalikin, uliyehusishwa na wapitaji tu, watu wa tariqa ama watu wanaoitwa ahlu tasawufi, mutasawifuna, wana mwendo wao, mapito yao ya namna ya kumfika Allah subhanahu wa ta'ala, kama kwenye dhikiri, kufunga na mengineyo mengi, ibadati mbalimbali, yale ambayo yanahusika na wao. Wao wanafunga, wanafanya hichi, wanafanya adhkari, wanafanya nini, hayo ndiyo yanayoitwa ikhtisasi, mambo maalum kabisa ambayo ikhtasatum bisaliki. Nini kinatafutwa hapo? Ni ataraki katika makamati.